Na mpendwa wa ambao umekuwa ukinifuatilia katika Instagram pamoja na katika vipindi vyangu. Mimi naitwa Nabii Dr. James Nyakia, mwanzilishi na kiongozi mkuu wa kanisa la Soja Mega Church lililopo maeneo ya Nyantila, Kitunda, jijini Dar es Salaam. Huduma hii imekuwepo mahali hapa kwa neema kubwa sana. Kwa hivi sasa Mungu ameendelea kutubariki na ameendelea kutuinua. Na kushukuru hata wewe umekuwa ni sehemu ya huduma hii. Na kushukuru sana kwa ajili ya maombi yako kwamba umekuwa ni sehemu ya mchango mkubwa. Maombi yako kwa ajili ya kuliombea kwanza taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumetupatia sisi amani ya kuendelea na huduma na kumefanya tuweze kukaa sehemu moja. Lakini pia maombi yako kwa ajili ya kuombea Ukristo na watumishi wa Mungu, na kupa saluti sana. Mungu akubariki, kazi yako imekuwa ni njema sana. Leo nataka niongelee jambo moja, kwamba katika dunia yote hii unayoiona, watu wote unaowaona hapa duniani, mambo yote unayoyaona hapa duniani hayawezi yakafanyika na hayawezi yakaendelea na hayawezi kuwa ya baraka, lakini pia hayawezi kuleta neema. Na kingine ni kwamba mambo haya yote unayoyaona katika dunia hii hayawezi kuleta furaha na raha katika maisha ya binadamu pasipo kuwepo na mwanamke. Mwanamke ni nguzo kubwa, mwanamke ni chanzo cha mafanikio yote unayoyaona katika dunia hii. Haijalishi ana elimu au hana elimu, haijalishi amesoma sana au hajasoma sana, haijalishi ameolewa au hajaolewa, lakini mwanamke ni chanzo kikubwa cha mafanikio. Naweza kuthubutu kusema na kwa vithibitisho kwamba 75% ya mafanikio na maendeleo unayoyaona duniani yanasababishwa na mwanamke. Kwa nini? Hakuna mwanaume ambaye anaweza akasimama peke yake bila mwanamke, na hakuna mwanaume anayeweza kujipa furaha katika maisha yake bila kuwa na mwanamke. Lakini mwanamke anaweza akajipa furaha pasipokuwa na mwanaume. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akajipa raha. Ninapoongea raha, naamini unaweza ukawa unanielewa. Hakuna mwanaume anayeweza kujipa raha ya msisimko wa mwili wake pasipokuwa na mwanamke. Lakini mwanamke anaweza akajipa raha ya takribani 75% pasipokuwa na mwanaume. Jambo lingine, mwanaume hawezi kuvumilia kuishi peke yake mwezi, mwaka, miaka miwili akiwa lijali pasipokuwa na mwanamke. Lakini mwanamke anaweza akavumilia kuishi lijali mwezi, mwaka, miaka mpaka miaka 10 na zaidi pasipokuwa na mwanaume, na maanisha kukutana naye kimwili. Unawezaje kupata uthibitisho huu? Angalia hata kwa watumishi wa Mungu ambao wamezuiliwa wasioe. Tunao mapadri na tunao masista. Sasa hivi dunia ina wayawaya na kuna machafuko mengi na kesi nyingi mahakamani za mapadri au watumishi wa Mungu wa kiume ambao wao wamekuwa wakiwafanyia vitu vibaya watoto wa kike na wa kiume. Lakini unaweza ukajiuliza ni kwa nini masista hawafanyi vitendo kama hivyo? Kwa sababu mwanamke anao uwezo mkubwa sana wa kuvumilia, na mwanamke anazo njia nyingi sana za kujiridhisha akapata raha na starehe katika mwili wake kuliko mwanaume. Sasa ndugu yangu, nipende kukwambia jambo moja. Leo ukienda katika makanisa, katika nyumba za ibada, utakuta wanawake ni wengi sana. Usidhani kwamba wanapenda kwenda katika nyumba za ibada, na usidhani kwamba wengi wameokoka, na usidhani kwamba wengi wanampenda Mungu. La hash, la hash, hicho sio chanzo. Katika kipindi ambacho nimekuwa katika huduma na katika kipindi ambacho Mungu amenipa hii neema ya unabii nilionayo, wanawake wengi takriban 80% Wanaoingia katika nyumba za ibada wanakwenda kutafuta furaha, raha na suluhisho la matatizo yanayowakabili katika mahusiano kwa ambao hawajaingia katika ndoa, na katika ndoa kwa ambao tayari wako katika ndoa, katika maeneo ya kazi kwa wale ambao katika mazingira ya kazi. Sehemu zote duniani kwa sasa hivi mwanamke hana raha, mwanamke hana furaha, mwanamke hana raha kwa wazazi wake, ananyanyaswa, anaonekana yeye ni kiumbe dhaifu. Mwanamke hana maamuzi ya kutosha katika ndoa. Mwanamke hana uwezo wa kumwambia mwanaume sasa nataka unioe, na mwanaume akakubali mpaka mwanaume atakapotaka. Mwanamke bado hana haki katika ndoa yake. Mwanamke hana haki ya kumwambia mwanaume leo muda fulani nataka uwe nyumbani, ila ni mwanaume aliye na haki ya kumwambia mwanamke leo muda fulani nataka uwe nyumbani. Unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ambavyo mwanamke bado ananyanyasika. Unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ambavyo dunia bado inamnyanyapaa na kumnyanyasa mwanamke. Mwanaume ameendelea kujipa haki ya kumlazimisha mwanamke kufanya mapenzi, na maanisha sex, hata kama mwanamke huyu amechoka au yuko kwenye siku zake au anaumwa, bado mwanaume atahitaji apande juu ya mwili wa mwanamke. Pale kinachofanyika ni mwanaume ndiye anayeridhisha nafsi yake, ni mwanaume ndiye anayepata raha, ni mwanaume ndiye anayepata furaha. Mwanamke anaishia kwenye maumivu, anaishia kwenye kuumia, anaishia kwenye kusononeka. Lakini atafanya nini mama wa watu? Atafanya nini binti wa watu? Hana cha kufanya, hana cha kusema, hawezi kujiokoa, hawezi kumkatalia mwanaume, hawezi kumkatalia mwanaume. Ni mabinti wachache sana walio na uwezo wa kumkatalia mume wake au mvulana. Ni wanawake wachache sana anayeweza kumkatalia mume wake kwamba leo nimechoka, sijisikii kufanya mapenzi, leo nimechoka, niamshe baadaye. Kwa hiyo kwa ujumla 70% takriban ya mapenzi yanayofanyika vitandani, mapenzi yanayofanyika katika mahusiano, namaanisha sex, mwanamke anabakwa. Lakini pia baada ya kukaa na wanawake nimeweza kubaini sana, na nimeweza kubaini kwamba takriban 80% ya wanawake ambao wametolewa bikira zao hawakutolewa katika njia iliyo sahihi, hawakutolewa kwa kutaka, hawakutolewa na watu sahihi. Namba mbili, takriban 80% tena mpaka 90 ya wanawake waliotolewa bikira hawakuolewa na wanaume waliowatoa bikira. Tayari huu ni unyanyasaji. Tayari thamani ya mwanamke imetolewa, thamani ya binti imetoka. Utu wake wa kwanza aliyotarajia kwamba bikira yangu na kwenda nayo kwa mume wangu imechukuliwa na kijana aliyekuwa naye shule ya msingi, imetolewa na baba mtu mzima, imetolewa na mwanaume ambaye baada ya kumuoa tayari amemwacha, imetolewa na mwanaume ambaye baada ya kumtoa bikira akampa na ujauzito, lakini baadaye pia akamwacha. Leo dada anahangaika mtaani. Leo dada ameolewa tena na mwanaume mwingine ambaye yule mwanaume amemkuta hana bikira. Leo dada yuko mtaani, ule uzuri aliyokuwa nao awali aliyomwamini mwanaume akaamua kumwachia bikira yake, au mwanaume huyo huyo akamtoa bikira yake, akamtoa thamani yake, akamtoa usichana wake, akamtoa utoto wake kwa kumlazimisha. Tena wanaume walio wengi huwa wanafanya kuwabinya watoto wa kike matiti ili waweze kuachia miguu yao. Wanaume walio wengi huwa wanafanya kuwakaba watoto wa kike makoromeo. Mtoto wa kike hana nguvu, mtoto wa kike hana jinsi, mtoto wa kike hana uwezo.
Oh dunia, dunia msaidie mtoto wa kike. Dunia mponye mtoto wa kike. Mungu muinue mwanamke. Mungu inua malaika wako waanze kumpigania mwanamke leo. Mungu simamisha jeshi lako la malaika ambalo kwa hakika litazunguka pande kuu nne za dunia kuweza kumtafuta mwanamke anayenyanyasika katika ndoa, binti anayenyanyasika katika uchumba, binti anayebakwa, binti anayeteswa katika mapenzi, mwanamke aliyeolewa kwa furaha akatolewa mahali, akabembelezwa, akadiriki kumwacha mwanaume aliyekuwa sahihi kwake, akaenda kwa huyu huyu aliyemfuata. Leo amemuona huyu mwanamke kama kinyago. Leo anarudi nyumbani saa 7 amelewa. Leo hadiriki hata kumpa pesa ya matumizi. Leo anamuita huyu mwanamke takataka. Leo anamuona huyu mwanamke hafai tena kuishi na yeye. Ulimuona binti akiwa ni mwembamba, ulimuona akiwa ni mzuri, ulimuona akiwa anavaa anapendeza, ulimuona akiwa anatoka nyumbani kwao anajipulizia marashi, ulimuona akiwa anatengeneza nywele yake vizuri, akakuvutia. Hakukuvutia kwa bahati mbaya, alikuvutia kwa sababu alijiandaa vizuri, alivaa vizuri, alipendeza vizuri, na mwili wake ulikuwa ni mzuri. Lakini baada ya mwanamke kuolewa, baada ya mtoto wa kike kuolewa, yule aliyekuwa mwanzoni anapewa milioni 1 na mwanaume, sasa anampa 100,000. Yule aliyekuwa anapewa 100,000 sasa anapewa 10,000. Yule aliyekuwa anapewa 10,000 sasa anapewa 2,000 ya matumizi nyumbani. Unadhani huyu mwanamke ataipata wapi furaha? Unadhani huyu mwanamke atapata wapi faraja? Unadhani huyu mwanamke atakuwa na nguvu ya kusema kwamba napiga magoti chini, nainua juu mikono yangu, namwombea mume wangu, Mungu ambariki, Mungu amuinue, Mungu abariki biashara yetu, Mungu abariki kazi yake ya mikono, Mungu amwepushe na ajali, Mungu amwepushe na magonjwa, Mungu amwepushe na husuda kazini, Mungu ampandishe cheo. Sidhani kama mwanamke unayemtendea haya atapata muda wa kupiga magoti aweze kukuombea. Kama mwanamke unayemwona ni takataka atapata muda wa kutafakari akupikie chakula gani kizuri. Kama mwanamke unayemuona afai, ulimuoa akiwa mwembamba, ukampa ujauzito mwenyewe, amezaa mtoto, mtoto mnafanana, umbo lake la mwili limebadilika, alikuwa ni mwembamba, sasa amefutuka tumbo, amekuwa na yeye na kitambi. Kile ulichokuwa unakipenda kwake, kumbe ulikuwa umpendi yeye, ulikuwa unapenda wembamba wake. Sasa hana wembamba tena, unamuona ni takataka, unamuona tena hafai. Sasa ataolewa na nani? Nani atakwenda kumuoa huyu uliyemsababishia hili umbo? Na inawezekana mwanamke huyu alishindwa kuzaa vizuri kwa sababu ya stress alizokuwa anazipata katika ndoa. Wanawake wengi sana wanazaa kwa operation. Wanawake wengi sana wanashindwa kujifungua salama, ni kwa sababu ya stress wanazozipata wakati wa ujauzito. Mungu saidie mwanamke. Mungu mpiganie mwanamke. Mungu mpiganie binti. Mungu, naamini saa yako na wakati wako na majira yako vimefika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwanamke anapata furaha, mwanamke anakuwa imara. Nataka nikwambie jambo moja ndugu yangu. Wanawake wanatenda dhambi. Wanawake wanaamua kutafuta kibenteni. Wanawake wanaamua kutafuta Serengeti Boys. Wanawake wanaamua kuweka mafiga matatu. Mwanamke kwa ujumla anaamua kutoka nje kwa sababu ndani ya ndoa yake hapati faraja, hapati penzi la haki, hapati penzi la kumridhisha.
hapati raha. Kama unamnyanyasa mkeo, hizo mali watakuja kufaidi wanaume wenzako. Na ngoja nikwambie, hata ukifa, hizo mali ambazo leo zinakufanya unamnyanyasa, bado ataendelea kuwa mrithi. Na sikufichi, hiyo hiyo pesa yako anaweza akaja kuitumia mwanaume mwenzako akainuliwa. Kuwa makini sana. Mwanamke hajawahi kushindana na dunia. Mwanamke ndo amebeba dunia, hajawahi kushindana na mwanaume, mwanaume akashinda. Soma vitabu vyote vya dini, soma Biblia, soma Qur'ani, soma vitabu vya Buddha, kila sehemu utaona mwanamke anahitaji kuheshimiwa. Mwanamke unahitaji mkeo muheshimu zaidi ya unavyomheshimu bosi wako kazini. Mkeo unatakiwa umheshimu zaidi ya unavyoheshimu wazazi wako, kwa sababu kumheshimu kwa mkeo kunaambatana na kumpenda zaidi ya jinsi unavyopenda kitu chochote hapa duniani. Unajua ni kwa nini dhambi iliingia duniani? Ukienda katika kitabu cha Mungu katika Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katika bustani, ulio katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Napenda nikwambie, mwanamke huyu ameamua kutoa siri kumwambia nyoka ni kwa sababu Adamu hakuwepo. Inawezekana Adamu alikuwa na muda mrefu anawinda. Adamu alikuwa na muda mrefu anafanya kazi. Adamu alikuwa na muda mrefu analima. Adamu alikuwa na muda mrefu anamwagilia. Sasa mwanamke ataongea na nani? Kapata nafasi ya kuongea na nyoka. Ndio maana napenda nikusimulie jambo moja na nikuthibitishie hili. Waangalie wanaume wengi walio katika ajira, wanaume wengi ambao ni wafanyabiashara, ambao wako busy, wake zao wanapewa furaha na raha na vijana wa mtaani, tena vijana ambao hawana kitu kabisa, wala hawana elimu. Kwa sababu gani? Wewe si uko busy bwana? Wewe uko busy, unatafuta pesa, unasimamia biashara zako, uko busy na vikao, uko busy na marafiki, uko busy na familia. Mama unamwacha wiki nzima, kurudi nyumbani ni saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Tena mwingine anarudi nyumbani kalewa, mwingine anarudi nyumbani katoka kwa awala, akifika kwa mke wake akianza kufanya mapenzi, yaani ni kama jogoo, dakika 2 kamaliza. Hivi unadhani huyu mwanamke hana moyo? Unadhani huyu mwanamke hana moyo? Unadhani yeye hahitaji raha? Unadhani yeye hawezi kutoka? Unadhani yeye wanaume hawaoni? Unadhani yeye hana sehemu za kutembelea? Kwa kitu ambacho napenda nikwambie ndugu yangu, najua wanaume huwa ni wabishi, lakini ukitaka kuamini kwamba usipomheshimu mke wako umejiandalia kufa, angalia idadi ya wanawake ambao ni wajane duniani ni wengi sana kuliko wanaume ambao ni wagane. Kwa sababu gani? Wanawake wengi wanachoshwa na matendo mabaya, vipigo, dharau, ufuska unaofanywa na waume zao, mateso ya ndani ya ndoa. Anaamua ni bora akuulie mbali. Wewe si wa kwanza kuuliwa na mwanamke. Nenda ukasome katika kitabu cha Wafalme, utamuona kaka mmoja alikuwa anaitwa Nabali. Mke wake alikuwa anaitwa Abigaili. Nabali alikuwa anamdharau sana mke wake, alikuwa anamtesa sana, alikuwa ampi mateso, ampi matunzo. Alikuwa kila wakati anamuona mke wake kama takataka. Alikuwa asikilizi ushauri wa mwanamke. Alikuwa kwa sababu yeye ni tajiri, Anajiona yeye ndo yeye. Lakini unajua nini kilichomtokea? Unajua nini kilichomtokea? Kasome Biblia. Kama unamdhalau mkeo, unachimba kaburi bila wewe kujua. Kama unamdhalau mkeo, kama hata kuua, tambua kwamba uzeeni cha moto utakiona. Kwa sababu kila unachomfanyia leo anawasimulia watoto. Na kama hawasimulii watoto, watoto wanaona. Usije ukadhani watoto hawana akili. Unachomfanyia mkeo, hata kama mtoto yuko tumboni, mtoto anapata mawasiliano katika mbingu. Malaika wanampelekea taarifa. Ndio maana kama hujawahi kujiuliza kwa nini mtoto anapokwenda likizo mama anapelekewa pesa nyingi, baba anapelekewa kidogo, ni kwa sababu mawasiliano yale yanakuwepo. Yale mawasiliano yanakuwepo. Kwa hiyo mwanaume mwenzangu, najua wewe sasa hivi ndo mwenye sauti kwenye familia, ni kweli. Na wewe ndo baba, ni kweli. Na wewe ndo mwamuzi wa kila kitu, ni kweli. Na unachokisema wewe ndo sheria, na unachokisema wewe ndo cha mwisho. Lakini tambua kwamba mwanamke ana nguvu kuliko wewe. Akiamua kusimama kwa ajili yako, utakufa siku ambayo haukutarajia.